Huyo ni Harmonize anakuambia Sandakalawe Amina, mwenye kupata apate. Ukienda kwenye sehemu ya description ya hiyo ngoma anatuelezea kwa lugha ya Kiingereza kwa wale ambao kidogo lugha ya Kiswahili hawaijui vizuri. Kuna baadhi ya watu hawajui maana ya Sandakalawe ni nini. Anatuambia kwamba Sandakalawe is a amapiano song, in English means a game of chance to compete for valuable things like money, whoever succeed is the winner. Kwamba Sandakalawe jamani, ni kama mchezo wa kushindana kwa vitu kama hela zikimwaga vile juu, mwenye kupata basi atapata. Ndio maana ya Sandakalawe kwa lugha ya Kiingereza. Kuna baadhi ya ndugu zangu kidogo lugha ya Kiswahili inawapita kushoto, basi inabidi mjue maana halisi hiyo ya Sandakalawe. Tumecheza sana michezo hii huko enzi za ujana. Kama wewe ukucheza jua kabisa ulikuwa ni mtoto fulani hivi mboga saba. Wengine tulikuwa mboga saba lakini zote ni za majani. Sandakalawe video yake so imetoka rasmi leo hii Julai 1 mwaka 2021. Audio yake Azino ameproduce au aliyetayarisha ni Daxo Charlie, lakini akishirikiana na Yankees Morento. Yeye alifanya mixing pamoja na mastering. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Yankees Morento yalihusika katika finishing. So maproducer wawili, lakini director wa ngoma hii ni jamaa mmoja anatokea huko nchini Nigeria. Jina lake linasomeka kama Oyin Amin. Sijui kama nimesoma sahihi, lakini linasomeka hivyo, linaandikwa hivyo Oyin Amin. Ni jamaa anayetokea huko nchini Nigeria. Kabla alikuwa ni manager wa wasanii mbalimbali kutokea huko nchini Nigeria, lakini baadaye akabadilika na kufanya hizi kazi za udirector, kazi za uongozaji wa music video za wasanii kutokea huko nchini Nigeria. So ndo amehusika kushoot au kuiongoza hii video ya Sandakalawe ya kwake Harmonize, na nadhani alishoot wakati akiwa huko nchini Nigeria. Leo sitaki kuongea sana. Kwa upande wangu video ni kali. Nimependa kuanzia seti zote ni outdoor, lakini wamezipanga vizuri na zimependeza, zimeleta maana halisi ya goma hili la mapiano. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeni impress ni our dancers, wamefanya kazi kubwa sana, walikuwa wanacheza sana cause ngoma pia inahitaji watu wacheze. Kitu kingine ni dressing codes, Harmonize amevaa vizuri. Na kitu kingine special about hii video ni kwamba Harmonize hajaonyesha sura yake kuanzia dakika ya kwanza, sio dakika kumradhi, kuanzia sekunde ya kwanza amekuja kuonyesha sura yake mwishoni kabisa wakati ngoma inaelekea kuisha. Alikuwa amevaa maski mwanzo mwisho. Ni moja kati ya vitu special kabisa ambavyo vinapatikana ndani ya video hiyo ya Sandakalawe ya kwake Harmonize. Lakini by the way, in short, video ni kali, ni ya moto, nimeipenda sana. Ni muda wa kusoma sasa maoni kutoka kwako, niambie umeionaje video ya Sandakalawe ya kwake Harmonize, kwa upande wako ikoje ikoje? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.